Siku hii ya leo ambayo Mungu tena amenipa nafasi ili niweze kusema ujumbe huu. Na naamini pia ujumbe huu sio kwa ajili yetu tu, ila ni kwa ajili ya dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Yani namaanisha kwamba naongelea hii kamera hapa, kwamba ujumbe wetu usiishie hapa tu ambako tunahubiri. Unaweza ukawa na ujumbe mzuri sana ambao unaweza ukawa una nguvu za kubadilisha watu huko nje, lakini tukihubiri hapa tu afu tukatoka tukatawanyika, utamfikiaje yule mtu ambaye yuko kule nje? Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu pia anasema kwamba kama kweli unaamini hii ni kweli kabisa, ni lazima utasimama katika kona za mitaa na kuanza kuiongelea hiyo kweli. Huwezi kuiongelea kweli ukiwa umejificha, au kama una taa kama hii huwezi kuiweka chini ya uvungu, lazima utaiweka sehemu ambayo kila mtu anatakiwa ione. Kwa hiyo tuombee hili, linalo ni jambo la muhimu. Wapo watu wa hapa hapa kanisani ambao hawaendi kanisani au hawasali, lakini wakiona ICM YouTube kuna kitu fulani hapa, sijaingia kanisani miezi mingi, lakini kwenye simu tu ngoja niingie mara moja nisikilize wanasemaje au wanaendeleaje, angalie kidogo maendeleo ya kanisa, kwamba kuna rangi au hakuna. Lakini humo humo anasikia maneno ya Mungu ambayo yanaweza kumbadilisha. Hey, hata Yesu mwenyewe angekuwepo siku hii ya leo, ni lazima angetumia yeye vitu kama hivi. Kipindi kile alikuwepo tu, lakini Yesu angekuwepo leo, ni lazima angetumia vitu hivi. Kabla sijaendelea, kama mwenyekiti wa Praise ambapo mchungaji amenitambulisha hapa, niongelee jambo moja. Unajua, nilikuwa naangalia ibada iliyopita ile imerekodiwa, nikawa naangalia kule, kuna watu wanasifu hapa, kina dada wanacheza praise hapa, wanacheza watoto, lakini kamera ilivyoenda huku kakuta watu yani watu wamepoa, watu wanashindwa kumsifu Mungu. Hadi haijalishi kama hujaupenda mziki, au haijalishi kama hujaupenda upigaji wa watu, au haijalishi kama hujampenda yule mwimbaji anayeimba, lakini kama unampenda Yesu tu inatosha hiyo. Sababu hakuna sehemu ambayo utaenda afu utakutana na mziki ambao utaridhika nayo. Tena makanisa yetu haya yako hivi hivi tu. Kama unahisi hapa kuna kelele, utaingia sehemu utakuta kelele zaidi. Kwa hiyo utapita mwaka mzima hujamsifu Mungu kwa sababu unaona vijana wana vijana. Hey. Na tunafahamu wote kwamba mtu akimsifu Mungu kuna nguvu. Yaani sina haja ya kueleza kwenye hilo jambo. Kama kuna vitu vimekufunga, tutakuachia. Kama una mawazo yamekusii, yaani hakuna haja ya kueleza kwenye hilo. Tunafahamu. Lakini tunaangalia watu kwamba nikicheza watanionaje huku? Watanionaje huku? Si ndio hivyo? Mwingine anawaza kwamba mimi ni mtu mzima sana labda, taratibu taratibu. Lakini kwa Yesu hamna taratibu. Toe mfano tu, mfano mrahisi. Daudi. Daudi naye alikuwa ni mtu mzima tu. Na zaidi alikuwa ni mfalme. Na sio mfalme tu. Wafalme walikuwa wengi. Lakini Daudi ni tofauti na wafalme wengine. Kazi aliyoifanya Daudi ni ya tofauti. Alikuwa ni mtu wa heshima kabisa yule. Mtu wa heshima kuliko mtu yoyote ambaye yuko hapa ndani. Lakini alikuwa akianza kumsifu Mungu, naamini tumebarikiwa na sifa ya leo. Amina. Sasa somo letu la leo linaitwa, nimeliita NASA. NASA. Kuna kampuni moja inaitwa NASA, nadhani itakuwa ya Marekani labda, ndio wale ambao wanapeleka peleka Roketi huko mwezini, wapi? Ndio NASA. Lakini mimi siongelei hiyo, naongelea hii NASA kama ya sumaku. Kama sumaku inayoweza kuvuta chuma au kuvuta sumaku nyingine, na sisi tunaweza kuwavuta watu waje kwa Yesu. Lakini sasa tusipojua mbinu zile. Yesu yeye alikuwa na mbinu. Tutakuwa tuna mbinu wengi, lakini hatuwezi kumzidi Yesu. Ndio maana maelfu ya watu walikuwa wanamfuata. Kwa hiyo tutaangalia Yohana sura ya 4, tutasoma hii habari hapo, tuone mbinu ambazo Yesu alizitumia kuwanasa watu, kunasa mawazo yao. Najua unahitaji kumnasa ndugu yako. Najua kila mmoja ana mtu ambaye hajaokoka na anatamani amvute. Amvute. Na hiyo Mathayo hapo 28:19 inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hilo linaitwa agizo kuu. Mengine yanafuata huko nyuma. Ukishaokoka, kazi yako wewe, agizo kuu ambalo Yesu alisema ni maneno ya mwisho ya Yesu, aliongea hivyo alafu akapaa. Itarudi tena kuangalia hiyo kazi ambayo imeiacha. Kwa ni maneno ya mwisho ya Yesu na ni maneno ya muhimu. Lakini sasa nadhani tumeyapoteza haya. Hatufati. Tunahitaji sawa Mungu atubariki. Tunahitaji Mungu atufaulishe kama mwanafunzi hapo Isaka azidi kutufaulisha. Twende chuo kikuu tupate degree, ikiwezekana tupate masters. Tunahitaji pia kuishi kwenye nyumba nzuri, maisha yawe mazuri, lakini tunasahau kwamba huyo tunayemuomba huyo kuna jambo ameagiza tulifanye. Sasa bila kulifanya hilo jambo, hivi huyo Mungu ambaye unamuomba atakusikilizaje? Kuna story nyingine pia ya ile meli ya Titanic. Kitu ambacho kilitokea ni kwamba ile meli, nadhani tunaifahamu hiyo meli, ni meli ya zamani ambayo ilikuwa ni kubwa, nadhani nikatoa mfano kama Waveyula hii ambayo watu wanaweza wakaingia, sio kwa ajili ya kusafiri, lakini wana enjoy tu maisha. Unaweza ukasafiri kwa miezi kadhaa, umeona. Ndio kuna mambo ya kila aina mle ndani. Ikatokea janga kwenye ile meli, meli ikagonga mwamba, afu ikaanza kuzama. Hiyo ni story ya kweli. Sasa ilipoanza kuzama, sababu ni meli kubwa sana, ilikuwa inazama kwa saa. Haikuzama tu kama mtumbwi labda au kitu gani, ilitumia muda mwingi sana kuzama. Walikuwa wana mitumbwi midogo midogo, wanaweza kaingia watu 10, 15. Wakaitoa ile mitumbwi, jamani, watu ingieni, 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 ingieni. Watu wakaingia, wakajazana, tumbwi mdogo lakini watu wengi. Mitumbwi ikawa haitoshi. Kwa walivyowaachia waende, nendeni jamani nchi kavu, kama pale Zanzibar, afu wanakuja Tanzania. Ni sehemu yenye ilikuwa mbali sana na nchi kavu. Nendeni nchi kavu jamani, kifika huko mrudishe hizo boti huku, ili wengine tena waliobaki huku waingie. Lakini ajabu sasa, ndio ile story imekuwa mbaya hapo. Sio kwamba watu walikufa kwa sababu meli ilizama au iligonga mwamba, lakini shida ni kwamba wale watu wote, ile mitumbwi yote iliyoenda kule nchi kavu, watu wote walishuka wakapanda daladala zao huku, wakaondoka zao. Hata binadamu walivyo, hiyo ni kawaida, sio kwamba walikuwa ni wabaya sana, lakini wapo hata baadhi yetu hapa ambao tungefanya hivyo.
Kwa wakashuka hao, tumenusurika na kifo, hamna haja tena. Sasa kwa Yesu ni tofauti. Hatuwezi kufanana na hii hali ambayo nimeielezea hapa. Ndiyo, nimeokoka, sasa nikawa naimba, nafanya nini, natoa fungu kubwa na vitu vya namna hiyo, lakini ni lazima niwakumbuke wale. Lazima niwakumbuke wale watu wote kule ambao nimewaacha. Yohana sura ya 4 naanzia mstari wa kwanza. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka na safari yake, akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi maji hayo yaliyo hai? Je, wewe mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yoyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu tena, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya uzima, yakibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije kuteka hapa. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niishie hapo mpaka mstari wa 27 tena. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema unatafuta nini, au mbona unasema naye? Bali yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, inawezekana kuwa huyu ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea huko nyuma, wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hichi, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Hamsemi ninyi, bado miezi 4 ndipo yaja mavuno? Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Bwana asifiwe. Mashamba yako tayari kwa mavuno.
Maana kuna tangazo hapa, tumeambiwa tulete viti. Watu wakuja wapo. Sasa kiukweli, hata katika hali ya kawaida Mungu anasema alete watu sehemu ambao hawawezi kukaa. Tunatamani ndugu zetu waokoke, natamani mwanangu aokoke, natamani rafiki yangu aokoke. Afu namwambia aje kanisani, afu kanisani hamna sehemu ya kukaa. Hata wewe mtu mwenyewe akija atasema, ah, ili kanisa hamna vitu vya kukaa, vipi? Ataona wako serious kidogo. Kwa naamini kila mmoja wetu ambaye amesikia hili tangazo atafanya, ila nilikuwa na kazia tu kwamba kitendo cha kutangaza kununua viti ina maana kuna mavuno yako tayari, ila anakosa mtu labda wa kuyavuta au kuyalea au vitu vya namna hiyo, wanakosa kitu fulani tu. Lakini tukishaweka viti, naamini watu wataingia. Bwana asifiwe. Nilitaka niongee, kuna hatua mbalimbali au mbinu mbalimbali ambazo mtu anaweza akazitumia ili kuweza kumvuta mwenzake kwa Yesu. Hii habari tuliyoisoma hapa, Yesu aliongea na huyu mtu tuseme dakika 2 au 5. Yaani aliongea na mtu kidogo tu. Yesu alikuwa anatembea, akafika sehemu kisimani, akakaa, akaja mwanamke akaanza kuongea naye tu. Lakini baada tu ya maongezi machache, maisha ya yule mwanamke yakabadilishwa. Hiki ni kifungu tu kimoja, lakini kuna vifungu vingi ambavyo vinaelezea jinsi gani unaweza kumvuta mtu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilisema hapa, ilikuwa ibada ya jioni, nilisema ya kwamba ni lazima rafiki zangu wote waje kwa Yesu. Waliokuwepo nadhani wanakumbuka. Ni kweli nikatoka, nikamfuata wa kwanza. Yule wa kwanza ndo alinipa shida sasa. Nataka tu nipige naye story za Yesu, sio kwamba nataka nimwambie labda njoo kanisani au nini. Lakini nilipoanza tu kuongea naye zile habari, niliona ugumu kwanza. Unajua ukiwa ndo mara ya kwanza unakuwa huna mbinu. Ni rafiki yangu ambaye nimekuwa naye, tumefanya vitu vingi huko nyuma. Sasa namfuata, nilitegemea kama atapokea katika hali fulani hivi nzuri nzuri kwamba David kaniletea hii habari, mbona hebu nisikie kwanza, kuna habari mpya hapa. Lakini tulipiga story nyingi nzuri. Nilipoingiza tu masuala ya Yesu, nikaa hivyo. Hakuongea tena. Huyu mtu analetea habari gani tena hii? Sio nikaondoka nikasema, leo ni mfeli leo. Kaenda kujitafakari kwanza. Kaingia kuomba, nikaomba, nikasema Bwana, ngoja nimwache huyu, ila naenda kwa mwingine. Lakini kila siku nilipozidi kufanya, nikaona nazidi kuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kuna wengine mlioona wamekuja hapa wengi tu, wametoka mjini wamekuja hapa. Sio kwamba wale watu wote walikuwa hawasali kanisani. Lakini mtu kutoka mjini mpaka huku nayo ni shughuli kweli. Sasa nitaeleza hizi hatua 4. Naomba Mungu anisaidie ili niweze kuzikamilisha vizuri. Hatua ya kwanza ya kumnasa mtu ni kuchunguza, kumchunguza huyu mtu. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Ni lazima umchunguze kwanza. Kuchunguza haichukui miezi au wiki nyingi. Yaani kabla hujaongea na mtu haya mambo, hata kumwambia mtu twende kanisani, hilo sio jambo rahisi sana mtu kukusikia kwamba twende kanisani. Kwa hiyo lazima umchunguze huyu mtu, muangalie mazingira yake. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Ni hapo katika Yohana sura ya 4 mstari wa 5.
Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka na safari yake, akaketi hivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Bwana asifiwe. Natamani tuanze mazoezi. Kama kuna mtu alikuwa hajafanya hii, sababu wapo watu ambao hawajawahi kabisa. Mwaka umeisha mtu hajawahi kabisa hata kumshuhudia mtu. Hiyo ni hali mbaya sana. Mwezi unapita nayo, hiyo ni hali mbaya. Kwa hiyo Yesu alifika sehemu kisimani, aliwatuma wanafunzi wake waende kununua chakula mjini. Akapita pita akafika sehemu kisimani, akakaa tu kama hivi. Akaanza kuangalia, akaanza kuchunguza watu. Akatokea mwanamke, walikuwa wanakuja watu wengi, wanachota wanaondoka, ila akaja mwanamke mmoja pale. Na kitu kingine kuhusiana na uchunguzi, ili uweze kumchunguza mtu ni lazima uende sehemu ambayo huyo mtu yupo. Kwa tusome andiko hapo ambalo linaelezea kitu hichi ambacho nakisema. Fungue Marko sura ya 2 mstari wa 15 na 16. Hata alipokuwa ameketi chakulani nyumbani mwake, watoza ushuru wengi na wenye dhambi waliketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake, kwa maana walikuwa wengi wakimfuata. Na waandishi na Mafarisayo walipomuona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, waliwaambia wanafunzi wake, mbona anakula pamoja na wenye dhambi? Kwa nini Yesu alikuwa anakula pamoja na wenye dhambi? Alikuwa ni yeye tu na wanafunzi. Wenye dhambi, watoza ushuru wamejaa. Kwa sasa hivi tutasema walevi wamejaa, si ndio? Wachawi nao wamejaa hapo hapo, wamemzunguka Yesu. Tunamfahamu Zakayo nadhani. Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru ambaye Yesu alipokuwa anapita katika ule mji wa Yeriko aliingia katika nyumba yake. Yaani Zakayo kwa sasa hivi utasema alikuwa ni fisadi mkubwa ambaye anajulikana. Lakini Yesu alipokuwa anapita kwenye ule mji aliingia nyumbani kwake. Sasa katika hali ya kawaida unaweza kuingia nyumbani kwa Zakayo wewe? Sio kwa ajili ya mwaliko, kwa ajili ya sherehe. Yesu alikuwa anapita ili amwambie maneno ya Mungu. Kwa sehemu ya kwenda kumwambia mtu habari za Yesu ni ile sehemu ambayo huyo mtu anafanyia hayo mambo. Usitegemee kuhubiri hapa, mimi nikihubiri hapa eti mtu kule aokoke kule, ambaye yupo kijiweni kule, ambaye yupo kwenye baa. Hii ni kwa ajili yetu ambao tumekaa hapa. Lakini Yesu alikuwa anafanya hii. Kaingia pale, kuna nyumba nyingi za maaskofu, nyumba nyingi za wapendwa zimejaa huko. Akasema leo naingia kwa Zakayo huko. Wakaanza kuongea ongea, anaingia kwa mtu mwenye dhambi, anaingia kwa mtu mwenye dhambi. Sasa kwa nini siingie kwa mtu mwenye dhambi? Wakati kazi ambayo ilimleta Yesu duniani ni kuja kuokoa wale wenye dhambi. Kwa hiyo lazima uchunguze kama anafanya vitu vya aina fulani, mazingira yake ambayo anafanyia mambo yake, lugha zao ni zipi? Hapa Yesu alikuwa kisimani. Kuna siku nyingine Yesu alimkuta Petro yupo mtoni, si ndio? Ziwani. Akamwambia nini? Shusha nyavu, si ndio? Baadaye akamwambia nifuate, nitakufanya mvuvi wa watu. Ile kauli alikuwa anamwambia Petro kwa sababu Petro ni mvuvi. Ila akija kwako au kwangu mimi hawezi kuambia nifuate nikufanye mvuvi wa watu.
Atakuja na lugha ambayo inaendana na mazingira yako. Kwa Yesu akamwambia, nipe maji. Yaani aliwaza hilo jambo kwa sababu alikuwa yupo kisimani. Sio kwamba tu alikuwa na kiu. Aliongea, ile ilikuwa ni akili ambayo sio ya kawaida. Ungekuwa wewe unaenda kushuhudia mtu, ungemwambiaje kama umekutana na mtu? Sababu tumezoea wengi labda na ni kushuhudia ni kwamba habari ya saizi, nimetoka ICM Veyula, nimeokoka na mpenda Yesu, natamani kuambia habari hizi, naomba unisikilize. Si ndio hivyo? Lakini Yesu alikuwa hafanyi hivyo. Anamuingia kila mtu kutokana na alivyo, kwa sababu anamchunguza, anakaa anawaangalia watu, anamchunguza. Vijana wa siku hizi wanapenda mitandao. Usijidanganye. Wewe niwatolee mfano. Kijana wa siku hizi ukitaka kumwambia hebu soma hapa Mathayo, hebu soma Mathayo hapa kwenye kikaratasi hii, itakuwa ngumu sana. Yule kumwambia mwanangu, hebu soma hapa, ataona Biblia ipo kwenye simu. Sio kwamba ni mshamba, lakini kwa sababu tu mazingira yaliyopo sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima kumwendea. Kama unajua ni kijana wa siku hizi, kuna njia ya kumwendea. Kama ni mzee wa zamani, huwezi kwenda kwa mzee wa zamani ukatoa simu mfukoni ukasema ngoja tusome Mathayo hapa kwenye simu. Hawezi kuelewa. Kijana anadharau. Kwa nini ana karatasi ya kusomea? Yesu alikuwa anachunguza. Akiwaangalia watoto anachunguza, kila mtu anamchunguza na anamletea ile story ile ile ambayo huyu mtu anahitaji kuisikia. Hatua ya pili ni mazungumzo. Ukishamchunguza mtu anapenda vitu gani? Cha pili hapo ni story tu zinaanza, si ndio hivyo? Cha pili ni mazungumzo, na ndio ambacho Yesu alikifanya hapa. Sasa naongea hizi njia, yaani wewe jiangalie kama ulishakwenda kumshuhudia mtu, kumpa neno mtu, ulifanya hivi ambavyo Yesu anafanya? Uliingiaje? Kwa sababu unaweza kumfuata mtu kwamba ngoja nikampe neno. Kuna mtu imesha kutokea hivi, nilivyoondoka tu akaniblock na simu zangu hajapokea mpaka leo, lakini kila siku naambia yuko mjini, yuko mjini. Sio kwa sababu ana pepo labda, ila ni ile njia ambayo mimi niliitumia kwenda kuongea naye ndio ambayo imemkimbiza. Inawezekana nilimhukumu labda, inawezekana niliongea kauli ambazo yeye hakuzipenda, inawezekana pia nilitumia kauli za kilokole. Yaani mimi kanisani hapa naweza nikawa naongea lugha tu za kanisani, lakini nikiwa nje huko naongea lugha zingine tu. Mwingine anaweza akasema huyu jamaa ndio yule kanisani, anawaza tu kimoyo moyo, lakini mimi naongea na mtu lugha ile ile ambayo mtu anakuja nayo. Sasa hapa kwenye kuanzisha maongezi, kuna watu wengine ni wazito. Kuna mtu mwingine ni mzito kuanzisha maongezi. Mimi nakumbuka toka niko mdogo nilisema hapa nilikuwa na kigugumizi. Na mtu mwenye kigugumizi mwambie sema neno kigugumizi. Utagundua ugumu wake. Kama nilikuwa na kigugumizi, tukifika shule, yani mimi nilikuwa maarufu kwa sababu ya kigugumizi. Muda wa kujitambulisha, haya tuanze kujitambulisha hapa. Naitwa Joyce, naitwa nani, naitwa Anna, naitwa Albert. Tukifika pale kwangu pale, nasimama kwanza. Unashangaa huyu mbona yupo kimya huyu? Kumbe navuta gia hapo.
Yaani kusema David. Na nikisema hapa naisema haraka sana. Hatujasikia walimu, unajua walimu wengine. Hatujasikia bwana, hebu rudia, rudia, rudia. Tulieni jamani, rudia. Wapi? Jina la mwisho Rutaihwa ndo kazi sasa. Ruta nini? Kigugumizi hiko. Kilikuwa hatari. Nikipangwa niongee kama ni mbele ya darasa sasa hapo ndo kazi. Nakumbuka nilisoma hii shule wanaosoma hawa kina Jennifer. Mwalimu alikuwa kile kipindi cha Kiswahili na Kiingereza, unakuwa unasoma labda hadithi ya sijui mua uliozamisha meli, si ndio? Na hadithi zingine zingine zinaanzia hapa. Soma kidogo, haya nasoma, mwingine anasoma vizuri, mwingine unakosea kosea, mwingine uko vizuri. Kifika kwangu, yaani somo yaani kipindi kimeishia hapo. Kwa walimu wakawa wanasema, ikifika muda wa kusoma, ikifika zamu ya yule jamaa pale yule, rusheni aingie mwingine, muda utaisha. Sasa kuna watu wengine humu kanisani, mtu kaokoka, anapiga story nyingi, ana story nyingi, mpira yumo, movie movie yumo, umbea umbea sijui yuko mambo ya wanawake sijui, umbea umbea yumo, kila story yumo, wasanii wamefanya nini yumo, lakini kuanza kumtaja Yesu sasa pale kigugumizi kinatokea. Jichunguze, unapiga na mtu story nyingi, lakini ikifika sasa sehemu za kuongelea Yesu sasa pale, hii mada hapa ilibidi kama nimuingiza Yesu hivi, unapata kigugumizi. Unajua hata kumwambia mtu mwingine, mtu kumwambia mtu hebu Jumapili njoo kanisani, yani anapata kigugumizi mzito, hawezi kutoa hiyo kauli katika mdomo wake, yani anaona kama amejidhalilisha hivi. Yaani kumbe hiyo ni sauti ya shetani. Na mwingine anaamini kwamba anayetakiwa kuwaita watu kwa Yesu ni mwinjilisti. Mwinjilisti yupi sasa? Kati mwinjilisti ndo wewe, ndo mimi hapa, si ndio? Enendeni mkawafanye mataifa, ni wote sisi hapa, kila mmoja akifanya kazi yake kwa maarifa. Lakini mtu sio lazima aokoke leo, na ukiona hakuna nafasi ya kuingiza mada unaweza ukaipunguza kidogo. Sio lazima umuingizie mtu Yesu moja kwa moja. Naangalia nafasi, kuna nafasi ya kuingiza hii mada. Na kwa nini naongea hili somo? Hili somo ni la muhimu kwa sababu hili swala ninaloongelea hapa ndio jambo la muhimu kuliko mambo yote. Yaani utaomba, utafunga, utahisi kwamba labda umerogwa au kwamba labda kuna watu wanakuloga au sijui kuna nini, lakini mambo ya msingi na mepesi, lakini ni magumu haya. Swala la kutoa, mtu mwingine akiwa ana hela tu anatoa, lakini swala la kumwambia mtu habari za Yesu ni kazi. Ukishindwa kumweleza mtu Yesu alivyo, mwambie tu njoo kanisani, inatosha nayo hiyo. Lakini kwa njia hizi hizi, yani lisiwe neno la ambalo litachomoka ghafla kinywani kwamba njoo. Kuna hatua hapa Yesu ameanza, anamwambia nipe maji, nipe maji ninywe. Hey. Na maongezi alianzisha Yesu. Mimi kiukweli marafiki zangu wote umeona wanaonipigia ni wachache. Kama walikuwa 50, wanaonipigia hata 10 hawafiki. Kwa hao wengine mimi nawapigia. Si ndio hivyo? Mimi ndio inabidi nianzishe maongezi na hao watu. Mimi nawapigia hao. Mambo vipi? Wapi? Hivi hivi hivi. Nikiona kuna nafasi Naambia sasa ndugu yangu, kwani uko Dar au unasali sehemu gani? Nasali sehemu yoyote. Basi jitahidi basi hata Jumapili uingie. Ni hiyo tu. Unashangaa mtu Jumapili kweli kaenda kanisani. Lakini sio kuongea mambo mazito sana au kufungua vifungu fulani vizito, lakini ni jinsi ya kutafuta tu story na kuipeleka ile mada. Bwana asifiwe. Sasa Yesu anaangalia, anakuangalia tu. Unajua Yesu ana akili kuliko sisi. Sisi tumezaliwa tutapita tu, atakuja na wengine. Makanisa yenyewe ndo hayo hayaishi, yanazidi kufunguliwa kila siku. Kwa hiyo Yesu amekutana na vijana wengi wa baba, amekutana na watu wengi. Anakushangaa tu. Unaona aibu. Na anasema atakayenionea haya mbele za watu, sio kanisani hapa. Hapa kanisani ni sehemu ya kuanzia tu. Ukishindwa kuongea hata hapa nayo hiyo sasa ni mbaya zaidi. Kama ni mgeni, samahani, najua utaendelea. Lakini ukishindwa tu kuongea hapa, yaani ukimuonea haya Yesu kanisani, je, huko nje utaweza kweli? Kwa ukimuonea haya Yesu, na yeye anakuonea haya mbele ya Baba yake. Ndio maana tunaomba maombi mengine hakuna. Wakati kuna watu wengine maisha yao kila siku miujiza tu. Kila wiki tu anaona jambo, kila wiki anaona jambo. Wewe unasema, unaweza kusema anaweza akawa muongo yule. Lakini haya maisha yapo. Kuna watu ambao kila wiki yaani maisha yake yeye yako hivyo tu. Ukiachana na kuwa na hela, hiyo ni sehemu mojawapo, lakini mambo yako mengi katika maisha. Sasa tunaweza tukawaza kwamba hawa watu ambao tunatakiwa tuwafate. Ndio maana niliongea pale mwanzo kwamba ni lazima uingie katika mazingira yao kwanza. Yaani hakuna jinsi ya kumvuta mtu kama hujaongea lugha yake ile. Ndio maana Paulo kuna sehemu alieleza sana hayo mambo kwamba nilipoenda kwa Wayahudi nikawa Myahudi, nilipoenda kwa Wayunani nikawa Myunani. Kwa hiyo badilisha hapo. Nilipoenda kwa makahaba fulani nikawa kama wao tu. Wanacheka na stori zao, mimi nimo. Lakini kumbe lengo langu mimi sio hilo, kupiga nao story. Lengo langu mimi ni niingize habari tu za Yesu. Sasa huyu mwanamke alikuja kwenye kisima anachota, sawa. Yesu alishamjua kuwa yeye ana kiu. Ana kiu. Sio kiu ya maji ambayo anakuja kuyachota hayo. Lakini ana kiu ya kitu kingine ambacho yeye mwenyewe hajui kuwa ana kiu. Sasa ndio shida ilipo. Mtu ana kiu lakini hajui kuwa ana kiu. Kwa hiyo inabidi umuonyeshe kuwa ana kiu, afu ayaombe hayo maji sasa ambayo unataka umpe. Kwa mwanamke amekuja pale anachota maji, nipe maji ninywe, akamwambia wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria, haiwezekani. Tunafahamu nadhani uadui wa Uyahudi na Samaria. Ni kama leo Palestina na Israeli, mpaka leo ni mabomu yanapigwa. Mwisraeli huwezi kuingia ingia tu ukasema wewe niingie Samaria hapo, naomba maji kidogo. Hapana. Bwana asifiwe. Kwa Yesu kaanzisha mazungumzo, na kawaida mtu yote ukimwanzishia story, lazima atajibu tu. Sasa kuna hatua ya tatu ambayo inaitwa mwaliko. Mwaliko. Tunafahamu mialiko ya harusi. Nilienda mama, kadi ile nilipewa na mama mchungaji mmoja kule, Akaniona, Devi, Devi. Anaita Daniel, Daniel. Kuna kadi mwanangu anafanya send off. Naomba mpelekee mama. Akamwambia, sawa, asante, tarehe ngapi? Kaichukua. Huo ni mwaliko wa harusi. Kuna mialiko mingi. Lakini kwenye harusi hapo nako sijui kuna shida gani. Naomba niongee hili jambo. Sababu unajua tukiongea ndio shetani sasa hawezi kupata nguvu. Tunashinda kwa neno. Hili kanisa kuna upungufu wa mialiko ya harusi. Yaani mialiko ni michache. Kiukweli mimi nimekaa miaka miwili hapa. Mingine ile kule niifute. Mwaliko ilikuwa miwili. Mmoja wa Davis, wa pili wa Mzee Fombe. Ule nao ulikuwa una mwaliko kweli? Harusi sio kwamba vijana hawapo, vijana wapo hapa. Na ukiangalia kuna umri fulani hivi ukifika, ile siku ya vijana niliongea hapa, umri fulani ukifika vijana wanapotea. Kwa katika maombi yetu ili nao tuliingize hili. Kwa sababu watoto wenu ndio hawa hawa ambao wanakuwa humu ndani. Kwa hiyo nao liwepo kwenye maombi ya kanisa. Mwaliko hamna. Yaani mpaka vile ni, yaani kama ni muujiza mkubwa sana, yani hapana. Kwa hiyo sehemu hii ni sehemu ya mwaliko. Sasa kumwalika mtu kwa Yesu ni tofauti na mialiko ya kawaida. Kwa sababu unamuingiza kwenye ulimwengu ambao kwanza hauonekani. Si ndio? Kadi, nitakupa kadi ndio nitakwambia harusi yangu tarehe fulani, naomba uje kanisani au uje kwenye ukumbi fulani. Lakini kwenye ufalme wa Mungu sasa unaweza kumwalika mtu kanisani, sawa, huyo nao ni mwaliko, lakini bado hujafika. Tunamwalika mtu kuingia katika ufalme wa Mungu, kwamba ile kiu yoyote ambayo yule mtu anayo, unaambia kwamba Yesu anaweza akaitatua. Sasa kwa mfano, tuangalie mwaliko wa Yesu. Nipe maji ninywe. Maji. Umeona? Yesu akamwambiaje? Kila anywaye maji haya, kila anywaye haya maji haya. Kulikuwa na kisima tu kama hapo. Kila anywaye maji haya ataona kiu. Kiu itarudi tu. Kama ulivyokuja leo kuchukua haya maji hapa, utarudi tena kesho, utarudi tena wiki ijayo. Kila anywaye haya maji, kila anywaye hichi unachotumia, kila anywaye hii pombe, si ndio? Kila afanyaye tabia hii hatoridhika. Nadhani kila mtu anafahamu, ukishaanza kufanya kitu fulani, dhambi fulani, kila siku unazidi kuwa master kwenye hiyo dhambi. Yaani miaka inavyozidi kwenda, kama ulikuwa unaifanya mara moja kwa mwezi, zinakuwa mara mbili, zinakuwa mara tatu, baadaye kila wiki, baadaye kila siku, utaona kiu tu. Lakini kila atakayekunywa yale maji ambayo nitampa mimi hataona kiu tena. Na hapo Yesu hakutumia lugha ngumu sana. Ametumia maneno ya kawaida tu kisimani hapo. Ukinywa haya maji utapata kiu, lakini maji nitakayokupa mimi hutopata kiu tena, na ndani yako utakuwa chemichemi za mito ya maji ya uzima. Huo ni mwaliko. Kuna kipindi nilikuwa mama namhadisiaga, nikisafiri nikirudi namhadisia. Kuna mtu nilikutana naye, rafiki yangu tu, hajui kama nimeokoka wala nini. Baadaye, David vipi, mbona kama kanyoa nywele? Nilikuwa na rasta hivi. Mbona kanyoa nywele huyu? Akahisi tu.
Sasa kuongea ongea, au umeokoka ni? Kaambia unashangaa. Umeokoka? I see. I see. Wewe utakuwa tapeli wewe. Lazima utakuwa tapeli wewe. Haiwezekani ukaokoka. Sasa kwenye kupiga piga zile story za kawaida tu. Akaanza kusema, bwana mimi sina kazi bwana. Yaani mimi jambo linalonisumbua hapa yani. Akili yangu sina kazi. Hiyo ndio kiu ya mtu hiyo. Jinsi ya kuijua kiu hapo. Sio kila mtu anakunywa pombe, sio kila mtu labda huyu mwanamke hapa alikuwa ana wanaume wanne. Sio kila mtu ana wanaume wanne. Kuna watu wengine hawafanyi vitu vyote, hawanywi pombe, hawafanyi nini, hawazini na hawajaokoka, lakini kuna shida ambayo wanayo. Mwanangu, hauna kazi. Nikamwambia, lakini umejaribu kuomba? Mimi kuomba siombi kabisa siku hizi. Yaani siombi kabisa. Sasa unategemea nini? Umeona? Zikaanza stori za Mungu sasa hapo. Nilipokuwa naongea, hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza sasa nimeingia kwenye maongezi na mtu ambaye hajaokoka, afu naanza kueleza. Nikaona kabisa kuna uwepo wa Mungu. Kaanza kumuelezea, Bwana, mimi Yesu amenifanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona? Ndio, wewe unahitaji kazi, mimi nilikuwa na shida hii na hii na hii na hii. Yesu akafanya haya na haya, akasema kweli. Nikamwambia sasa sikia. Hebu tuombe. Kuomba ni muhimu nayo. Kama mtu akifika ile sehemu, sababu Yesu alikuwa ni yeye Yesu, lakini sisi lazima tumuite, si ndio? Lakini pia sio lazima nayo, ila akitokea mazingira ni vizuri kuomba. Tukakaa tukaomba, iliomba sala fupi tu. Kesho yake ndio nilikuwa narudi Dodoma. Kesho yake alinipigia simu, kaka, nimeitwa kwenye interview. Nimeitwa kwenye interview. Yaani ule muda tumeongea ulikuwa ni usiku. Asubuhi mimi naondoka asubuhi niko kwenye gari. Kaitwa kwenye interview. Tena sio interview ya watu wengi, yaani ni yeye ameitwa peke yake. Anafanyiwa tu interview ili aingie kwenye kazi. Hiyo ndio kiu ya mtu. Kwa hiyo ukimwangalia mtu, ukijua kiu alionayo, sio kila mtu anataka kazi. Sio kila mtu anataka kazi. Yaani kuna jambo ambalo lipo ndani ya mtu ambalo yaani limegota, akili yake imegota. Kama huyu mwanamke shida yake yeye alikuwa na wanaume wengi. Alikuwa anaamini kwamba akiwa na wanaume kadhaa, labda nikiwa na mwanaume mmoja kuna kiu yangu itakatwa, lakini bado ikawa haitoshi. Akaongeza mwanaume tena mwingine, tena na mwingine, lakini bado haitoshi. Kiu ile ikawa bado iko ndani. Kwa Yesu alikuwa anaongelea kiu ambayo iko ndani ya mwanamke, lakini anatumia maji, anaelezea kupitia maji haya yaliyopo kisimani. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu sana kumvuta mtu kwa Yesu bila kujua kiu yake. Ana kiu gani huyu? Ana kiu gani? Ataridhika na nini? Kwa nadhani ni kitu rahisi. Mimi sidhani kama ni kitu kigumu sana. Ni katika tu kupiga piga story, unaanza kuongea ongea vitu fulani, unamhamisha mtu, baadaye unaingiza mada. Na ni muhimu kufanya hii. Yaani ni kitu cha muhimu. Mambo mengi ni ya muhimu, lakini hili ni la muhimu. Tumalizie hatua ya mwisho. Hatua ya mwisho ni ufunuo. Funuo. Yohana sura ya 4 mstari wa 25.
Yohana sura 4 mstari wa 25. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Naomba hapo tusikilize kwa makini, na hata wote ambao tupo kanisani hapa, sana sana naongea na vijana hapa, au labda hawa ambao wanaweza kumfollow na wengine. Unaweza kuwa upo kanisani lakini Yesu bado haujamjua. Na sio kwamba naongea kwamba labda mimi namjua sana Yesu, umeona? Lakini unaweza kuwa upo kanisani kabisa ukapiga na ile ngoma pale, ukapiga na kinanda, ukaimba na kwaya vizuri kabisa, na ukawa na sauti nzuri tu, lakini bado hujamjua Yesu. Huyu mwanamke hapa alikuwa anajua hiki ni kisima cha Yakobo. Tumesoma hapo. Anaambia Yesu, kwa wewe ni mkuu kuliko baba yetu Yakobo. Na alikuwa anajua kuwa kuna Masihi anakuja. Lakini kumbe alikuwa hajui kuwa Masihi huyo ndio huyo ambaye anaongea naye hapa. Sasa tukawa tupo kanisani sawa, tunaimba, tunafanya nini? Mimi naongea kwa sababu nilikuwa hivyo. Labda niwapeni mfano. Ile story niliyohadisia hapa siku ya vijana ile, mimi nilikuwa na kiu ya vitu vingi tu. Kuvuta, nilikuwa naamka hadi usiku saa 8, wewe pata picha. Ina maana mchana navuta muda wote, si ndio? Usiku nao tena naamka. Nikiwa sehemu niko chumba tu peke yangu, saa 11 asubuhi tena. Umeona? Hiyo ilikuwa ni kiu hiyo. Sasa ule muujiza ambao nilihadisia hapa, muujiza ambao Yesu alionifanyia, sikutegemea kwanza. Umeona? Na Yesu alikuwa mbali, wala hata sikuomba, yaani hata akili ya kuomba haikuwepo. Lakini nilipopona pale, niliamka muda ule ule, ndio nilikuwa na nguvu tu za kwenda chooni na kurudi chumbani basi. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kufanya mambo haya mengine mengine. Kwa hiyo nililala pale wiki mbili. Hiyo wiki ya pili natoka, najikongoja hivi. Nikafika sehemu nikakaa hivi, sebuleni tu. Watu wengi wamekaa hapo. Ah, mwanangu umetembea. Sasa Mungu yuko na wewe sana yani. Nilikuwa ni mpenzi wa muziki tu. Kuna wasanii nawapenda sana tu wa Tanzania hapa na wengine wa nje huko, wasanii wa muziki mingine hii ambayo sio ya Mungu. Muziki ilikuwa inapigwa pale. Nikawa naangalia hivi, nikawa sisikii raha. Sisikii raha yoyote, yani naangalia muziki, nikawa najishangaa sasa. Hii muziki sikuelewa, lakini labda ningekuwa na mtu angenielewesha. Siku nyingine nimekaa sehemu tena, nilikuwa navuta sigara sana. Mtu akanipa sigara hivi. Nilivyoivuta hivi, nikawa kama vile mtu ambaye hajawahi kuvuta sigara. Kwa hiyo nikavuta kidogo, nikamrudishia. Nikamwambia, ah, asante bwana. Nikakaa nikajifikiria, hii imeenda wapi? Hii hamu imeenda wapi? Kumbe ndio kiu ambayo Yesu aliitatua ya huyu mwanamke hapa, kwamba maji yale ambayo Yesu anayatoa ambayo ni Roho wake Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu akishamuingia mtu, ile kiu yote inaondoka. Kukaa kwenye mitandao ya kijamii masaa 5 unaangalia mitandao ya kijamii sio kitu kizuri. Hiyo ni level mbaya kabisa. Hiyo ni mbaya sana. Na ni sawa tu na anayevuta sigara. Yaani wewe unayekaa mtandaoni unashusha tu. Kiu ziko nyingi. Lakini mimi nilishangaa, nikasema Nilikuwa natamani kuacha, lakini Yesu ilikuwa simtaki na wala kanisani sipataki. Lakini kumbe huyo Yesu huyo sasa ambaye simtaki ndio ambaye anaweza kutatua hiyo kiu ambayo nilikuwa nayo, anaweza kuiziba ile kiu ambayo nilikuwa nayo. Kwa Yesu anajifunua kwa staili hiyo. Kwa mimi kiu yangu ilikuwa ni hiyo. Sasa ukiniambia masuala ya kiu zingine zingine, nitasema Yesu amefanya ndio. Ushuhuda unaonipa ni mzuri, lakini mimi sio shida yangu hiyo. Mimi natamani Yesu huyo unayemwongelea wewe anifanyie jambo fulani. Na hata kama hilo jambo ni kubwa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jitahidi. Jitahidi uombe na wewe mtu. Naumwa sijui nini, tuombe, haijalishi. Utashangaa. Utashangaa. Kwa hiyo mwanamke anasema anajua kuwa kuna Masihi. Kuna wengine anasema anajua kuwa kuna Yesu, namjua Yesu. Amezaliwa kanisani, namjua Yesu. Lakini bado hawajakutana na Yesu. Tusome mstari wa 28. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka niende Sunday school. Mstari wa ukalili huu. Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake. Naomba turudie hapo. Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu. Kwa hii mbinu ambayo Yesu ameitumia hapa inaweza kumsaidia kila mmoja wetu. Inaweza kumsaidia kila mmoja wetu kuwafanya watu waache vitu vilivyowashika huko. Sababu Mungu yeye mwenyewe hachukii, hana chuki na mtu yoyote. Anatupenda wote kama tulivyo, hata wenye dhambi nao anawapenda, na anatamani sana waache mambo ambayo wanayafanya. Lakini ametupa hii Biblia hapa na hizi mbinu hapa, ili sisi sasa ambao ametuachia kazi, yeye alitoa mfano tu, sisi ametuachia kazi, twende sasa tuifanye hii. Bwana asifiwe. Wangapi tuko tayari kuanza kujaza hivyo viti ambavyo vinanunuliwa kuanzia hii wiki ijayo? Hakuna. Wachache. Wako wachache huko. Hao walionyoosha ndio watakaofanikiwa. Na ukiwa unawaeleza watu haya hizi habari za Yesu, unakuwa ukiwa na huu utaalamu wa kuingiza ingiza maneno maneno, yaani utaona muujiza. Utaona tu. Kwa sababu mtu ili apate muujiza kitu rahisi, aamini. Sio lazima aje kanisani, sio lazima aombewe na mzee wa kanisa au wachungaji. Ila ukifanikiwa kumfikisha katika hii sehemu ambayo anasema nahitaji hiki, akitaka hiki, muujiza unatokea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tusimame. Mstari wa 30, basi wakatoka mjini wakamwendea. Huko nyuma wanafunzi wakimsihi wakisema, Rabi ule. Sababu Yesu alikuwa wameenda kununua chakula, wanafunzi wameenda kununua chakula, sasa ndio wamerudi. Wanaambia Rabi ule. Sikia majibu sasa ya Yesu. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokila ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hichi, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Nadhani hayo ni maelezo mazuri sana kuelezea chakula Lakini alikuwa haelezei chakula, anaelezea kufanya mapenzi ya Mungu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kwa kutuponya, kwa kutuponya. Asante Yesu. Kwa kutuokoa, kwa kutuokoa. Asante Yesu. Sasa tukiwa tumesimama hivyo hivyo, kama kuna kiu yoyote ambayo iko ndani yako ambayo unatamani Yesu akutue siku hii ya leo, unaweza ukasogea. Kama kuna jambo ambalo unatamani Yesu alitatue, na tumejifunza vizuri ya kwamba Yesu yeye ana majibu ya maswali yote. Unaweza ukaja mbele pia ili tuweze kuomba na Yesu aweze kusikia na kutenda, kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema na mawazo anayotuwazia ni mema na ya kutufanikisha. Kila mmoja ambaye amekuja hapa mbele, naamini kwamba siku hii ya leo, kama mwanamke yule Msamaria alivyouacha ule mtungi, kila mmoja wetu ataacha kila chukizo au kila jambo ambalo ametamani kuliachia katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa ndugu zetu wataokolewa. Asante kwa kuwa rafiki zetu wataokolewa. Kwani Yesu hauna upendeleo kwa yoyote, Bwana wa majeshi. Tunakushukuru wewe Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Imefika mwisho. Mungu abariki kila mmoja kwa kunisikiliza. Ninaamini kuna kitu ambacho kila mmoja wetu amekipata siku hii ya leo. Mchungaji, Mungu akubariki pia.